Sasa Waislamu wakaanza kukosa mafunzo. Kwa mfano, tunavyosema kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam ametuachia vitu viwili. Ametuachia kitabu cha Mwenyezi Mungu, ametuachia na hadithi, sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Lakini tukiangalia tarikhi twaona baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam kufariki dunia, jambo la kwanza lililofanywa na khalifa wa kwanza ni kuzuia watu wasitoe hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yeye alizokuwa nazo 500 akazitia moto. Hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo tuambiwa ndizo tulizoachiwa zituongoze, zikatiwa moto. Mambo yamo vitabuni. Alipokuja khalifa wa pili, yeye akazuia maswahaba wasisafiri kutoka nje ya Madina. Kwa kuogopea nini? Kwa kuogopea kwamba watakwenda waeleza watu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo wakawa restricted, wakae pale, na wakaambiwa kila mwenye hadithi alizikusanya azilete zichomwe. Hadithi za nani zinazochomwa? Za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alipokuja khalifa watatu akasema yeye hawezi kuwapinga makhalifa wawili waliomtangulia, kwa hivyo msimamo ni ule ule. Wale masahaba ambao walijasiri kueleza waliomsikia Mtume sallallahu alaihi wa sallam wakawa huteswa. Haya si mambo ambayo tumeyazua sisi, yamo vitabuni. Wakawa wale huteswa. Kuja kuhifadhiwa hadithi ni kuja mtu ambaye alikuwa katika Banu Umayya vile vile, lakini alikuwa Banu Umayya mwema yeye. Yeye ndio akaamrisha hadithi ziandikwe baada ya miaka 200. Sasa hebu fikiri wewe, miaka hii yote watu wamezuiwa kukumbuka kitu ambacho chaambiwa ndicho cha pili tulichoatiwa, kupinga ile hadithu thaqalain. Nini mwisho wake? Watu ambao wamekata, maanake ni kama briji imevunjika, utavuka vipi? Huyo Umar bin Abdul Aziz ndiye khalifa ambaye aliyeondoa kulaaniwa Imam Ali alayhi salam juu ya mimbar. Imam Ali amelaaniwa kama nilivyoeleza jana juu ya mimbar kwa miaka yote hii. Alipokuja yeye ndio akaondoa